Kwa majina naitwa Wakili Cletus Tarcisius Nziku. Nimefanikiwa leo kukubaliwa na kupokelewa na Mheshimiwa Jaji Mkuu pamoja na jopo la majaji wa Mahakama ya Rufani na Mahakama Kuu, lakini pia chini ya uwepo wa mwanasheria mkuu pamoja na jopo lake na kamati ya CLE. Kwa hivi imekuwa ni siku nzuri kwetu. Tunawashukuru watu wote ambao wanatoka katika tasnia za legal fraternity, lakini pia hata kutoka katika jamii na watu wote walioshiriki na sisi katika shughuli hii ya muhimu.
Tuambie siri ya mafanikio yako hata leo kuitwa wakili.
Nashukuru sana kwa kweli, kwangu mimi ni vitu vitatu: Mungu, nidhamu na bidii. Ni siri pekee ya mtu kuweza kufanikiwa katika jambo lolote lile ambalo unaliendea. Changamoto nilizokutana nazo katika shule yangu ya sheria kwa vitendo ni uoga kabla ya kuingia kwenye shule halisi, kutishiwa kwamba hapa watu huwa hawatoki, na kwa bahati nzuri au mbaya ukitoka katika vyuo vikuu unaambiwa bwana, ondoka chuo fulani, wewe huko umemaliza na GPA kubwa au na performance kubwa, basi hapa toboa kazi, watu wa hivyo nyinyi ndio huwa mna disco. Kwa hiyo tumetishiwa sana, tumewekewa vile vina, lakini baada ya kufika pale nikasema Mungu, bidii na nidhamu, hivi vitaniwezesha mimi kuweza kufanya vizuri. Lakini katika yote sio kwamba mimi nastahili zaidi kuliko wenzangu wengine wote, hapana, ila ni kwa neema za Mungu ambaye ametufanya kuwa hivi tulivyo leo. Kwa hivyo namshukuru zaidi Mwenyezi Mungu.
Moja ya mambo ambayo amesisitiza Jaji Mkuu wa Tanzania ni swala la kupanua fikra na kuwa wabunifu kuendea soko la Afrika Mashariki katika swala zima la sheria.
Naam.
Kwako wewe unazungumziaje ukiwa kama wakili kijana?
Aha, ni kweli kabisa kwamba unapokuwa mwanasheria manake jamii inatakiwa inufaike na wewe kuwa mwanasheria. Kwa hivyo utakwenda vipi kupanua fikra na kutanua mawazo chanya na kuzisaidia jamii? Manake kwanza ni katika kumwomba Mwenyezi Mungu, lakini pia kuhakikisha kwamba wewe kama mwanasheria unakwenda kuwa chachu, mfano wa kuigwa katika jamii inayokuzunguka. Jamii lazima inufaike kupitia elimu yako ya sheria, lakini pia jamii isifike kukuogopa ama kutishika kwa sababu wewe ni mwanasheria. Jamii inufaike na wewe kuwa mwanasheria. Kwa hiyo yote kwa yote tunasema kwamba jamii itanufaika na sisi na pia itatanuka kifikra kupitia sisi kuhakikisha jamii inanufaika na taaluma yetu ya sheria. Na waahidi ndugu zangu wa Tanzania na watu kokote huko ulimwenguni kwamba nitajitahidi sana kuwa na hofu ya Mungu katika kazi yangu ya uwakili. Maadili itakuwa ni msingi na ni nguzo kuu ya kazi yangu. Nitajitahidi kufanya kazi kwa uadilifu na kuhakikisha kwamba napata jasho langu kwa njia za halali. Nitajitahidi kuhakikisha kwamba nawajali watu wa aina zote na nawahudumia watu kutokana na kipato au kutokana na namna ambavyo watakuwa wamejaliwa au wamekuja kuhitaji huduma yangu. Kwa hivyo naiahidi jamii makubwa kwamba itanufaika ama itaweza kupata mambo makubwa kupitia taaluma yangu ya sheria.
Kwa majina naitwa Doreen Altemis Banda. Namshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia nawashukuru wazazi wangu na marafiki zangu wa karibu. Mimi nimebarikiwa kupata marafiki ambao walikuwa wananipushi sana kiasi. Tumekuwa tukisaidiana kuinuana, tumekuwa na wivu wa maendeleo. Ukiona mwenzio amefika na wewe unatamani kufika. Ila mwisho wa siku hata marafiki zangu wanajua mimi waga nawaambia kwamba katika lolote ni Mungu na bidii.
Ukiwa kama mwanasheria kijana kabisa, binti mdogo, nini unachoweza kuambia vijana wa kike?
Kwa vijana wenzangu wa kike, ninachopenda kuambia ni kwamba tunatakiwa kupambana. Hakuna sehemu ambayo mtu amewekewa ukomo wa kufikia mafanikio. Tusiwe tegemezi na tunapoona fursa tuzichangamkie. Hakuna mtu ambaye imeandikwa kwamba fulani atafika sehemu fulani. Kila mtu ameumbwa kwa namna yake na mfano wake. Kwa hiyo ukiwa una bidii na kumwamini Mungu, ukiwekeza, basi wote tunafanikiwa. Kwa watoto wa kike na washauri pia ambao wako sekondari wanaotamani kufika hapa, waongeze bidii nao watafika.